Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, jioni ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Namwona Ramadhani Majuto, msabu wa ndugu yetu huyu akiwa anasikiza Baraka1 TV, na Kiss Kandeke, the only king from USA, King Sele, namwona Jide Kizenga Tembele, namwona Kizabe Ayeba Asokolo Ayeba Mashaka Ayamba Sani Ramadhan, namwona pia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, da Irene, big up sana, da Fesda Letetia, Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, bila kumsahau pia ndugu yangu Dieudonné Butoto. Ewane Dieudonné Butoto, mambo ni sawa bwana. Niko nakusikilizia. Na ndugu jamaa na marafiki wote ambao Mungu anatusikiliza. Matangazo yetu mnafuata vizuri sana kutoka South Africa. South bwana, pale kuna watu wetu wengi sana South Africa. Ya, ila South Africa bwana nyie bwana. South. South. Ndugu yenu mwezi wa 9 hapa anakaribia kufanya jambo lake. Sasa South mnakaa kimya tu bwana. Aya, tusikize wananchi wana nini bwana.
Kaka mtangazaji Rajabu wetu Akili Kabonga, ujue ya kwamba huku diaspora ni Wanyarwanda mtupu. Wanyarwanda ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi mwai Canada hapa mu diaspora, hata Amerika, fasi yote ni wengi sana, na vile wako wengi sana hawaachanaki. Mwenye iko huku Canada anajuana na mwenye iko Amerika, anajuana na mwenye iko Australia, anajuana na mwenye iko France, anajua mwenye iko na Norvege. Yani wanajuana na chama yao ni moja. Njo kwa maana nakwambia sisi Wakongomani hii unaona biko banatraire benzao Bakongomani huko Kongo na njo huku Bulaya bako. Unaona mkongomani kule njo alishakuwa adui ya mkongomani mwenzake, na njo hivi huku bakongomani huku njo baadui ba bakongomani bengine huku. Mkongomani mwenye huku hataki mwenzake apate, hataki mwenzake aguse kitu fulani. Ukibarikiwa tu kidogo, yeye nakuwa chuki kwake, anaanza enda anakutangazia vibaya na kukusema vibaya. Kiono naikala munyumba mwako na watoto wako vizuri, hamuna probleme yeyote. Yeye anataka batake eko probleme, atabafanyizia tu jambo moja ya kusema kusudi mkorogane munyumba, na yeye njo aende anaeleza kila mahali yote. Njo kwa maana nakwambia hakuna jambo wanaweza fanya wakongomani wenye wako huku kwa kusema wasaidie wenye wako huko kwetu wenye wako na shida. Hiyo hiyo tabia naona wako nayo huko na njo yenye iko huko, bwana mtangazaji. Ingine nasema asante kwa maana presida wetu alikatala ile madesizio yote Wanyarwanda walikuwa walitoa juu nchi yetu haitapata amani juu ya Katari. Huko Katari hakuna amani italeta Mkongo. Juu wote ni wa M23, ni Wanyarwanda wote.
Mzee Rajabu, mnatupatishia haki ya mambo tunakuwa tuko nasema. Unaona na shie na mwe ba journaliste tushikwe ba fanatiste. Unaona mtoto mukamutapa mbio sana, mukamusifu mbio sana, atapita kwabo. Mnaona kwenye mambo tunakuwa naendea sasa. Mwenye alilombaka ile kuongea kwa Tshilombo Mukatari ni Paul Kagame, na Katari ana makonvention yake na Rwanda juu ya minerais. Iko ni maintérêt yake, alishindwa kuya kuexploiter huku kwetu, anaenda kuexploiter mu Rwanda. Contribution yake iko juu ya kuua batu, ile makuta anauza kama minerais ndio biko nauza maarmes biko na tutonga vita. Kila siku niko nasema Tshilombo papa, mie mwenye kukuonesha dans le début jusqu'à ce moment na kuaka ami Na nakuwaka pour a 100% UDPS. Lakini pourquoi tuko nasema vile? Juu tuko nasema Felix hana tena na hana na politique ya umu mwetu, hana. Juu Felix ashikomee umu. Felix ni Belge, nationalité belge, na politique ya bazungu ni moya. Mwanaume ni Ibrahim Traore mwenye anakatala politique ya bazungu bote, na njo politique ya kudéfendre pays na peuple ya mu pays, ya pays na richesse ya pays. Mais Felix ye mwenye anakuwa iko naishi ni mubulaya, anajua kusema katoka humu bazungu batenda kumumaltraiter mule, unatumainia sema atamidéfendre paka kumwisho. Munaona kule mambo tunakuwa naenda kukatari mixage na nini, bile vyote alianza kutudistraire, bile vitu alibisinyaka depuis zamani à partir ya makoro ya yeye na Hippolyte Kanambe Kazemberere, tukasema vya vile amo Biblia yake amo balance yake tukama tunasema vya vile amo Biblia yake amo balance yake. Me, muko na bibi acha pale shi tuko na bisema bakatushikia bakatuua juu bondo benye kutuwisha juu ya bokuwina politique. Felix ni Belge, nationalité belge ndiko nayo, na ukafata magouvernement yake iko na beba bakamarade alikuwa nabo mule babala bakamarade yake bale balianza kufana mo ambiance mule njo iko na beba tonke biko tu juu ya boku jienrichir na banesha ona diza banesha tajirika banakuwa batajiri njo pale anaitika sasa, atatoka ataenda. Unaona kule tunakuwa naendea kwa Katari. Katari, diplomatie, diplomatie, président diplomate, simba wa diplomatie. Unaona kule tunafikia bile bile tulikuwa na Hippolyte Kanambe Kazemberere bile balipatanaka mu makoro yabo avant ku ya passation de pouvoir, ndio tunafikia. Munaviona sasa.
Halo mzee wangu Rajabu, jambo jambo, nakusalimia asubuhi mzee wangu. Nasema nina shida kidogo nataka kupatishia hapa Lubumbashi. Hapa Lubumbashi, je pense sur Grand Katanga, Lubumbashi, Kolwezi, Kamina, Kalemie. Utuangarie problème, najua mambo yako iko nafika fashi yote. Batuangarie kuko infiltration ya nguvu hapa Lubumbashi. Tunakuwa na batu moya banesha japa abapandake gari, banakuwa natemba tu lwa miguu, banakuwa banauzisha mapapa, masandale, basentire, banasema ni bamasaya. Me mushie mukwangaria bale bamasaya ni ba infiltration ya Kagame ya Rwanda, bane batusi banengira mwile njina bamasaya beko hapa Lubumbashi trop, beko mingi kabisa mzee wangu. Utuangarie shida, utufikishie kwa problème kubakubwa. Après kutufikishia kubakubwa, tulianza kuomba ka kutakuwa modèle tukuna kuombanaka njwashe kukutana na général wa 22e brigade ya Dika Penze, mais atukutanake naye iko nguvu sana tanke shinjo tuku na ile information akwezi kumpatia Dika Penze na bengine beko pembeni yake beko na mlongofia problème concernant ville ya Lubumbashi. Njo problème turuta kukwachia, angalia kwe problème utufikishie uko kwanza. Tuko infiltré na ba infiltration ya Kagame Rwanda. Kagame asha kututumia infiltration ya ba Rwanda basha kuingia mba Masaya ikwe banamuke beko mu niveau nani pembeni ya Nyembo pale peko bar mwa pale pembeni ya Nyembo utasiba unasema ni Batanzania bo unafaa kindumba njo kaji hapo. Donc bale banamuke ukiangalia ni Rwandaise par Rwandaise, mais atuyajua nani gouvernement provincial ikunafanya nini na bale bantu bashakuweka bale banamuke pale bushiku tona ni mambo kabisa ile fashile bale banamuke bashakuikala bo nafa bundumba yabo pale pembeni busharati. Njo problème takuachia en tout cas merci.
Papa Rajabu unalamuka, uko salama? Papa Rajabu, bila kukawia, nilipenda wa ndugu zangu wa Kongomani wajue hii habari kama wakati Masunzu balimupa akwe kiongozi wa majeshi, Goma haikukawia, batu balikuwa na espoir sema Goma nitakukombolewa, lakini Goma haikukawia, inaanguka. Anakia na majeshi iko na kimbia na majeshi Hafanye lolote, kumbi yenjo iko naonesha bandugu zake hivi na hivi hivi na hivi na gisi banakamata Bukavu banafika na Kamanyola. Tukikumbuka huyu anaanguka na avyo ni ndugu yake, na inamaanisha walienda kupanga mpango fulani kule Kisangani, baeneane kule Kisangani, bafanye mpango fulani ya kuangusha Kisangani na ma inchi na masehemu zingine, lakini Mungu alikatala. Sasa mambo ni nini? Serikali yetu iko natafuta adui wapi? Na wakati bonjo wanaweka maadui abaone ile mambo yote. Ulishakaona mutu wapi jeshi ya Kongo kiongozi mkubwa aende akazikiwe Rwanda? Ulishakaona wapi? Kama Masunzu leo anakufa atazikiwa wapi? Ni Rwanda. Lakini njo batu benye Kongo iko napatishia uongozi, tubiseme wazi wazi, haina kuficha, na ye mwenyewe anajua kama ni mwenye Rwanda. Ile mambo inatushangaza saa vile serikali yetu kama bawazake kule Kinshasa, kama wanakunywaka tu ni mave yabo kule kula mayai maziwa hatujui. Probleme ya Doha basi hakuna kya kufanya, kama vile serikali ilishachagua sema vita itaisha ni juu ya maongezi, basi na shie hatutakatala tena vile anasema, lakini kama jeshi itachangiwa ichangiwe, lakini ya Wakongomani, bale Bakongomani benye biko mu M23 njo banazichangiwa mu jeshi ya Kongo. Ile nombre ile 12,000 ya Barwande yenye iko mu M23 irudie kwabo, Bakongomani bachangane pamoja na Bakongomani bengine, ile itakuwa mzuri. Lakini kama banasema Banyarwanda nabo bakiamo pale, habitasikilikana, Kongo isitiki. Ile itakuwa mubaya sana, tena mubaya sana. Probleme ingine, wa ndugu zetu wazalendo wasiingie mwa ile mambo yabo, wasiingie, wabakie na jina yabo ya Mai Mai, basiingie mwa vile byabo vya buchafu vile, juu ni buchafu vile, basiingie, kila mutu baungane mkono, basikuwe tena vile balikuwa bikundi bikundi, bajikabule kama ni bikundi bingapi, bafanye mambo yabo bo peke. Asante Papa Rajabu, ile ni maoni yangu na kuambia Papa Rajabu, itakuwa mzuri sana.
Na asante sana bwana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukunane asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.